Ndugu wanahabari, tarehe 13 Septemba na tarehe 14 wanafunzi wa darasa la saba walioko Tanzania bara katika jumla ya shule 18,320 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 1,397,370, ambapo kati yao wavulana ni 654,652 sawa na asilimia 47 na wasichana ni 742,718 sawa na asilimia 53. Kati ya watahiniwa 1,397,370 waliosajiliwa kufanya mtihani huu, watahiniwa 1,334,269 watafanya mtihani kwa lugha ya Kiswahili na watahiniwa 63,101 watafanya mtihani kwa lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakiitumia katika kujifunzia. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa kufanya mtihani huo ni 4583, kati yao 101 ni wasioona, 1321 ni wenye uoni hafifu, 1125 ni wenye uziwi, 549 ni wenye ulemavu wa akili na 1487 ni wenye ulemavu wa viungo. Ndugu wanahabari, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, jumla ya masomo sita yatatahiniwa ambayo ni Kiswahili, English language, science na teknolojia, hisabati, maarifa ya jamii na stadi za kazi pamoja na somo la uraia na maadili. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kwa kuwa hupima maarifa na umahiri wa wanafunzi katika masomo waliyosoma elimu ya msingi. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni mtihani muhimu kwa wanafunzi, wazazi na jamii nzima kwa ujumla katika taifa letu. Ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya mtihani huo yamekamilika ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mitihani pamoja na nyaraka zote muhimu katika halmashauri na manispaa zote nchini. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi wa mtihani pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu na kuzuia mianya inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Wito kwa kamati za mitihani. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zihakikishe kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Wito kwa wasimamizi. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kusimamia mtihani kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wahakikishe kuwa wanafanya kazi ya usimamizi wa mtihani huu kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mtahiniwa apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, wasimamizi wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanafanya mitihani yao ipasavyo ili nao wapate haki yao ya msingi. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Wito kwa wanafunzi. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 7 ya elimu ya msingi. Hivyo ni matarajio ya Baraza la Mitihani kuwa wanafunzi watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Aidha, baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mwanafunzi yoyote atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Wito kwa wamiliki na wakuu wa shule. Baraza linawataka wamiliki wa shule Kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huu. Baraza halitosita kukifuta kituo cha mtihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao ya usimamizi kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi wa watahiniwa ndani ya vyumba vya mitihani. Wito kwa jamii. Baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mtihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote asiyehusika na mitihani anaingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huu. Kwa kufanya hivyo, tutawawezesha watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa amani na utulivu. Hitimisho. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaomba wananchi kutoa ushirikiano wakati wa uendeshaji wa mtihani huu ili watahiniwa wafanye mtihani katika hali ya utulivu. Aidha, wananchi watoe ushirikiano katika kudhibiti vitendo vyovyote vya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu. Baraza halitosita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kujihusisha au kusababisha udanganyifu wa mitihani kufanyika kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Wadau wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini uwepo wa mtu au kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu wa mitihani. Taarifa za udanganyifu ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mtihani huo tarehe 13, yani kesho, tarehe 14, yani kesho kutwa, Septemba mwaka huu.